Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo rafiki, tunaanza somo jipya, uchambuzi wa kitabu cha Yakobo. Uchambuzi wa kitabu cha Yakobo. Uchambuzi ambao tutakwenda nao kwa muda na naona kama inaweza ikachukua kama wiki 4 ama wiki 5. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuzungumza katika kitabu cha Yakobo. Kwa hiyo kaa mkao, ninaamini kabisa kwa wale ambao mmewahi kusoma kitabu cha Yakobo na mmekuwa mna maswali, basi naamini baadhi ya majibu unaweza ukayapata katika uchambuzi wa kitabu hiki. Kwa hiyo nina furaha sana ya kuanza uchambuzi wa kitabu hiki katika mwaka wetu huu mzuri. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza kwenda pale ukasubscribe, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kama huna hiyo application, nenda kwenye App Store, Play Store, pakua application, kisha tutumie ujumbe mfupi tu sema niunge, nao utaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukinisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na hivyo watu wengi zaidi wanafikiwa na maisha yao yanabadilika. Kwenu ninyi nyote nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu. Asanteni sana kwa upendo wenu, asanteni sana kwa utii wenu. Kwa pamoja ni timu nzuri ya ushindi ambayo inatenda kazi chini ya Roho Mtakatifu, na tunahakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele hapa duniani, na kwamba kila anayeingia ndani ya huu ufalme basi anamfanania Kristo, na hivyo Mungu Baba anapata utukufu. Kwa hiyo nasema hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi, tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema hapo katika utangulizi, leo tunaanza uchambuzi wa kitabu cha Yakobo. Niseme jambo hili kwamba kitabu cha Yakobo ni kitabu sio kirefu, ni kifupi, kina milango 5, na ni kitabu ambacho naamini kama mtu angekuwa ameokoka leo hii, amezaliwa mara ya pili na anataka kujua aenendeje kama Mkristo, basi labda kitabu cha kwanza kabisa ambacho tulitakiwa tutoe mapendekezo ya yeye kuanza kukisoma ni kitabu cha Yakobo ama barua ya Yakobo. Ni barua ambayo ina maelekezo ya kina, mafupi lakini ya kina, mafupi lakini yenye matumizi ya kila siku. Ni maelekezo ambayo yanahusiana na maisha ya kila siku ya Mkristo. Na kwa maneno ninaamini badala ya mtu kupelekwa kwenye kitabu aidha cha Yohana ama kusoma kwenye vitabu vingine vya Injili, labda angeanza moja kwa moja kitabu cha Yakobo, ingemueleza anatakiwa aishije. Kwa mfano, tunaona inazungumzia kuhusu majaribu, kwamba mtu akikutana na majaribu nini kinatokea. Tunaona pia inazungumzia kuhusu umuhimu wa hekima. Tunaona pia inazungumzia imani na umuhimu wa imani na kuenenda katika imani. Tunaona pia kitabu kinazungumzia habari ya kuwa mtendaji wa neno na wala sio msikiaji wa neno tu. Tunaona pia inazungumzia nguvu ya maneno, nguvu ya ulimi, jinsi ambavyo ulivyo. Lakini pia tunaona ikizungumzia habari ya maombi, ikizungumzia habari ya wagonjwa kuombewa, ikizungumzia namna ya kuhusiana kati ya watu wenye uwezo na watu wasiokuwa na uwezo. Lakini tunaona inazungumzia swala la uvumilivu na saburi. Tunaona ikizungumzia habari ya kuwa mnyenyekevu, inazungumzia habari ya kupokea neema ya Mungu, inazungumzia habari ya kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo kuna mambo lukuki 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 ambayo yanazungumzwa katika waraka huu, mambo ambayo ninaamini tukiyasikiliza na tukayapokea na tukayafanyia kazi, basi yatatupeleka katika uwanda mwingine. Sasa kitabu cha Yakobo pia Kimeleta nini? Kimeleta changamoto pia kwa baadhi ya watu, na haswa watu ambao ni tunasema watu wenye kitu tunaita hyper grace, kwamba watu ambao wamechukua neema ya Mungu alafu wakaigeuza kukidhi matakwa yao wenyewe. Wanaposikia nyaraka za Yakobo inawakera. Hawampendi sana Yakobo, lakini neno linabakia kuwa neno. Na of course pia tunatambua kwamba Yakobo ambaye ni mdogo wake na Yesu Kristo alikuwa pia ana katabia katorati kalikuwa kamemshika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo alivyokuwa akitazama, alikuwa anatazama mambo saa nyingine, yes anatokea kwenye ufunuo wa Kristo, lakini pia background yake kwamba mazingira yaliyotokea ya torati yalikuwa hayajamuondoka. Na kwa maana hiyo kuna namna ambavyo wakati mwingine alikuwa anasababisha watu wanaingia katika utumwa. Kwa mfano tunafahamu katika Wagalatia tukisoma kuna watu, labda tukasome pale kidogo. Kwa sababu ni utangulizi leo, kwa hiyo sio mbaya tukasoma. Kwa hiyo ili tuweze kuweka balance. Twende kwenye Wagalatia ndani mlango wa pili. Wagalatia mlango wa pili, alafu anasema namna hii. Anasema nianze mstari ule wa kwanza. Kumbuka Paulo alilumbana kidogo na nani? Na Petro kwa sababu ya habari ya unafiki. Tuanze mstari wa 11, Wagalatia 2 mstari wa 11 tunaanza. Anasema lakini Kefa alipokuja, yani huyu ni Petro, Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Huyu ni Paulo anaongea. 12 anasema kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo. Umesikia hiyo? Waliotoka kwa nani? Kwa Yakobo. Alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa, manake au Wayahudi ambao wameokoka. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Okay, point ni nini? Anasema Petro alienda kumtembelea Paulo Antiokia. Wakiwa pale walikuwepo, maana yake walikuwepo Wayahudi waliookoka, waliozaliwa mara ya pili, na walikuwepo watu wa mataifa waliozaliwa nao mara ya pili. Na hawa walikuwa wanakula pamoja, wanachanganyika pamoja. Sasa tunafahamu dini ya Kiyahudi ilikuwa inapiga marufuku Wayahudi kuchanganyika na watu wa mataifa, na haswa pia ikija kwenye swala la kula chakula. Na walipokuja baadhi ya watu wametoka kwa Yakobo, Petro alivyowaona, Petro akaanza kujitenga, akaacha kuchangamana na watu wa mataifa. Kwa hiyo akaanza kula mwenyewe, ikasababisha na Wayahudi wengine waliokuwepo katika lile kundi nao wakaacha kula na watu wa mataifa. Kwa hiyo Paulo anasimama anamkemea Petro, anaambia huo ni unafiki, hayo mnayofanya ni unafiki, hayaendani na kweli ya Injili. Sasa swali la kujiuliza ni hili, huyu Yakobo alikuwa na ushawishi kiasi gani? Kiasi kwamba mpaka Petro aliachiwa kanisa akawa anamuogopa. Tena kumbuka, sio Yakobo mwenyewe amekuja, ni watu waliotoka kwa Yakobo wamekuja. Kwa hiyo inaona Petro anaogopa hawa watu watampelekea taarifa Yakobo, na Yakobo akisikia. Kwa hiyo Petro ikabidi ajisalimishe, ajitenge. Kwa hiyo Paulo anaambia huo ni unafiki. Tuko sawa sawa. Sasa nachotaka kuonyesha nini? Kwa hiyo sio tu kwamba Yakobo alikuwa ni mdogo wake na Yesu Kristo, lakini pia inaonekana Yakobo alikuwa na ushawishi. Yakobo alikuwa na sauti. Yakobo alikuwa anahesabika ni nguzo mojawapo ya kanisa. Hasa ukisoma nadhani kwenye mlango wa ngapi? Huo mlango wa pili ukisoma wakati Paulo amekwenda, nianze kusoma mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 6. Okay, anasema Ama na mstari wa 4 anasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo waliingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani, ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo waliokuwa vyovyote ni mmoja kwangu, Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye anaendelea. Of course somewhere mstari wa 6 wa 9 anasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa ni nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Kwa hiyo anazungumzia Petro, Yohana na Yakobo. Hawa wanaitwa nguzo. Kwa hiyo huyu Yakobo ambaye tunataka kusoma waraka wake ni nguzo mojawapo ya kanisa. Lakini kumbuka Petro, Yakobo na Yohana inasemekana kwamba wao walikuwa injili yao wanaipeleka kwa watu waliotahiriwa, watu waliokuwa chini ya Torati, Torati ya Musa. Na Paulo anakwenda kwa watu wa mataifa. Na kwa maana hiyo basi waraka huu wa Yakobo unavyoandikwa, kuna namna ambavyo kutakuwa kuna nini? Kuna viashiria vya harufu harufu vya Torati namna hii. Kwa hiyo uwe mvumilivu. Sawa, wakati tunaangalia, kwa sababu kama unakumbuka katika Mwanzo 15, tena tuangalie tena, sio Mwanzo, Matendo ya Mitume 15, sorry. Matendo ya Mitume 15 ulitokea ubishi kuhusu watu wa mataifa walioongoka kwamba wanatakiwa washike Torati. Kwa hiyo tena tusome kidogo alafu itakaa vizuri. Tuanze mstari wa 4. Manake una Paulo na Barnabas wamehubiria watu injili, wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, alafu wametokea Mafarisayo wanasema hawa watu lazima washike Torati. Kwa hiyo tuanze na mstari wa 4. Anasema walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa. Kwa hiyo anasema kuokoka tu, kuzaliwa mara ya pili tu haitoshi, lazima kushika Torati ya Musa, lazima kutahiriwa. Kwa lugha nyingine wanasema kama hujatahiriwa na ushike Torati ya Musa, then Ukristo wako una matatizo, una upungufu. Tatizo ambalo hata leo tunalo. Sasa sikia mstari wa 6. Anasema mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali twaamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. 12. Basi mkutano wote wakanyamaza, wakamsikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu alifanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kuyamaliza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Ndio huyu Yakobo tunataka tuangalie barua zake. Sasa ndugu zangu nisikilizeni. Anasema Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Anasema sasa, Yakobo anaendelea anasema, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, Tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu, kwa maana, ndio nilikuwa natafuta mstari wa 21. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, kusomwa kila sabato katika masinagogi. Basi ikawapendeza mitume. Kwa hiyo nachotaka kuonyesha nini? Kwamba anasema okay, ili swala la kuwalazimisha watu wa mataifa kushika torati sheria si sahihi, lakini kwa kuwa Musa anao wafuasi tayari katika kila miji, kuna namna ambavyo hawa watu wamefundishwa hii torati, na kwa maana hiyo sasa hebu tuwakataze mambo machache tu: ibada ya sanamu, nyama zilizotolewa kwa mizimu na kitu gani, na damu, uasherati na uzinzi, tuambie hayo machache waache. Kwa hiyo unaona kwamba anakubaliana na kweli ya Injili kwa maana neema ya Yesu Kristo, lakini pia anatambua kuna watu wamebobea katika torati. Kwa hiyo anasema hebu tu, unanielewa tunachozungumza. Kwa hiyo tunavyoenda kusoma waraka wa Yakobo sasa, nataka uwe na hilo kwenye kichwa chako, kwenye akili yako, nyuma ya akili yako, kwamba ukiona sehemu nyingine lugha yake imekuwa ngumu kidogo, ni kwa sababu kuna namna ambavyo katorati kalikuwa bado kanacheza katika akili yake. Tuko sawa sawa? Lakini pia haina maana kwamba hatuletei kweli ambayo inatujenga na kutuweka huru. Kwa hiyo ina maana lazima tusome tukiwa tumetuliza akili, tukiwa makini, na lazima tutafute kile kilichoko katika moyo wake badala ya kukamatwa sana na lugha yake. Maana yake lugha yake kwa namna moja ama nyingine imeathirika na katorati, lakini tuangalie nia yake njema iliyokuwa katika moyo wake, ama tuangalie lile ambalo Roho Mtakatifu alikuwa anajaribu kuliwasilisha kupitia Yakobo. Sasa kitu ambacho watu wengi hawaelewi katika Agano Jipya, Mungu anavyozungumza na sisi ama Roho Mtakatifu anavyozungumza kupitia mtu, kuna namna ambavyo yule mtu naye anaingia. Hilo ni watu wengi sana. Ndio maana Paulo akasema hebu mpime unabii, msiutweze lakini upimeni. Maana yake ni kwamba tofauti na Agano la Kale, Roho alikuwa akija juu ya mtu, huyu mtu yani ni Roho anazungumza kupitia huyu mtu neno kwa neno. Katika Agano Jipya haiendi hivyo. Katika Agano Jipya maana yake ni kwamba Yesu Roho yuko ndani ya huyu mtu, lakini Roho anavyozungumza maana yake ni kwamba anazungumza kupitia chujio la huyu mwanadamu. Kwa kama huyu mwanadamu ana mapokeo yake, hayo mapokeo yake yataibuka katika ule ujumbe. Kwa hiyo ukienda kwenye kanisa kwa mfano ambalo wanaaminia labda unyakuo, wamefundishwa very strongly kuhusu rapture, unyakuo, wakitoa unabii lazima wazungumzie kuhusu unyakuo. Ukienda kwenye kanisa ambalo wanaamini sana kwenye utakatifu, wakitoa unabii lazima wazungumzie utakatifu, yaani huyo mtu lazima atazungumzia utakatifu. Ukienda kwenye kanisa ambalo linaaminia ustawi na mafanikio, utakapotoka unabii basi lazima ndani ya huo unabii utakuta kuna swala la ustawi na mafanikio limezungumziwa. Kwa hilo ni muhimu ukalijua. Baada ya kusema hayo, sasa tuende kwenye Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza, na nitaanza ule mstari wa kwanza. Anasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Sababu kwamba anazungumzia kabila 12 za waliotawanyika, maana yake anazungumzia, anawaandikia Waisraeli wenzake. Lakini kumbuka ni Waisraeli ambao sasa hivi wamekuwa ni sehemu ya kanisa. Na kwa maana hiyo mambo walioambiwa, kuna mambo ambayo yanatuhusu moja kwa moja kwa sababu na sisi ni kanisa. Lakini nachotaka upate picha ni kwamba anaandikia makabila 12 ya utawanyiko. Maana yake ni kwamba anaangalia Waisraeli ambao wametawanyika, hawako Yerusalemu tena, wametawanyika. Na kwa maana hiyo kuna namna ambayo atakuwa ametokea, kuna katorati katanyenyuka fulani hivi. Lakini pia anasema Yakobo mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anajaribu kusema kwamba sikiliza, mimi sio mali yangu mwenyewe. Mimi siishi kwa ajili yangu mwenyewe. Mimi ninaishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa ni muhimu hivi tukavielewa. Na yani somo lililopita, sikumbuki kama labda si wiki tatu nne zilizopita nilizungumza, lakini wengine wanaweza kawa wamesahau. Kwa nini anajiita mtumwa? Tuangalie mistari miwili. Sehemu ya kwanza, twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 6. Nitaanza mstari ule wa 19 hadi wa 20. Anasema hivi: Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hiyo anasema kwamba hey, mimi sio mali yangu mwenyewe. Mimi sio mali yangu mwenyewe. Okay. Kwa nini? Kwa sababu nimenunuliwa, na ndio maana anasema mimi ni mtumwa wa Mungu, maana yake nimenunuliwa kwa Mungu, nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Kusoma Matendo ya Mitume 20:28, Paulo anawaambia wazee wa Efeso kwamba litunzeni hilo kundi ambalo mmewekwa na Roho Mtakatifu kuliangalia. Kanisa la Mungu ambalo amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Ukienda kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari ule wa 14 mpaka wa 15 anasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inamfanya Yakobo anasema mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Yesu Kristo, kwamba nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa hiyo mimi sio mali yangu mwenyewe, mimi ni mali ya Mungu. Sasa hivi naishi kwa ajili ya Mungu, naishi kwa ajili ya Kristo. Kwa lugha nyingine, niko hapa duniani ili kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia kupitia maisha yangu mimi. Sina agenda yangu mwenyewe. Agenda yangu inapangwa na Mungu. Agenda yangu inapangwa na Yesu Kristo. Sasa Wakristo wengi leo hii kwa bahati mbaya hawaishi kwa ajili ya Mungu, wala hawaishi kwa ajili ya Kristo, wanaishi kwa ajili yao wenyewe. Na ndio maana tumekuwa tuna matatizo chungu mzima. Ndio maana unakuta watu wameokoka, mtu yuko kanisani ana miaka 10, 15, 20, bado ni mshirika wa kawaida. Tangu siku ameokoka mpaka miaka 20, 30 baadaye hajawahi kufanya kazi ya Mungu kwa namna yoyote ile, zaidi ya kuchangia pale kanisani na labda kuwa mzee wa kanisa ama kuwa sijui shemasi, lakini hana chochote anachofanya kinachofanania maagizo ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anaishi kwa ajili yake mwenyewe. Na kwetu sisi watumishi pia tunaanza vizuri, tunaamini tumeitwa na Mungu, tuna wito wa Mungu, tunaingia kwenye huduma. Tukiingia kwenye huduma, baada ya muda tunajisahau, tunadhania kwamba huduma ni huduma yangu, na kwa maana kila kitu ninachokifanya sifanyi tena kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili ya Yesu Kristo, nafanya kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa hiyo nasukumwa na agenda yangu mwenyewe, nasukumwa na kutafuta utukufu wangu mwenyewe, na wala sio kutafuta utukufu wa huyu aliyenituma. Na hili ndio linakuwa tatizo. Tatizo kwamba kwenye makanisa leo hii tumekuwa tuna watumishi wanatamaa, wanatafuta utajiri wa haraka haraka, na kwa sababu hiyo wengine wamekuwa matapeli na wengine wamekuwa ombaomba. Ni kwa sababu hawaishi tena kwa ajili ya Mungu au kuishi kwa ajili ya Kristo, bali wamefika mahali wanaishi kwa ajili yao wenyewe. In fact, Paulo alikuwa anasema watumishi wa namna hii ni watumishi ambao wanatumikia matumbo yao wenyewe. Wanasema watumishi wa namna hii Mungu wao ni tumbo. Kwa lugha nyingine, Mungu wao ni maslahi binafsi. Kwa hiyo mtu yuko tayari amrubuni mtu ili apate hela. Yuko tayari amshurutishe mtu, mwanamke mjane, aende akauze nyumba alafu alete hela yote kwake, pasipo kujali huyu mwanamke mjane na watoto wake watakaaje. Yote hayo ni matatizo yanayozaliwa na watu kutokutambua kwamba yeye sio mali yake mwenyewe, kwamba yeye alinunuliwa kwa damu ya thamani, na kwa maana hiyo ni mali ya Mungu na anatakiwa aishi kwa kumtukuza Mungu, kwamba yeye alinunuliwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo alitoa uhai wake ili sasa huyu mtu anapokuwa hai asiwe hai kwa ajili yake mwenyewe, bali awe kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana Yakobo anaanza kusema kwamba mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Yesu Kristo. Sasa lini tutaanza kutambua hili? Sasa nafahamu Yesu alisema kwamba ninyi ni rafiki zangu. Hata mimi ni rafiki wa Yesu, lakini ni rafiki, ni mtumwa. Sisahau nafasi yangu ya kwamba mimi naishi kwa ajili yake.
Yes, ni rafiki yake, lakini sisahau kwamba mimi nimejitoa kuwa mtumwa wake. Niko hapa kufanya mapenzi yake na matakwa yake. Ni utumwa wa upendo, sio utumwa wa kuonewa. Na ndivyo ambavyo Yakobo alikuwa anajiona. Kwa hiyo kuanzia kipindi kinachokuja tutaanza kuangalia baadhi ya mambo ambayo alikuwa anawakumbusha haya makanisa yaliyokuwa katika utawanyiko, hawa watu wa makabila 12 ya Israeli ambao ni sehemu ya kanisa, na naamini utajengeka. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.